Na mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi hiki ambacho huwa baada ya taarifa za KTN leo tunakuwa na mazungumzo, na mazungumzo yenyewe mara nyingi tunaleta kulingana na jinsi hali ilivyo hapa nchini Kenya ya siasa, iwe ni masuala ya kijamii, iwe ni masuala ya maendeleo. Maanake katika siku hizi za sikukuu tunataka kuangalia sana masuala ambayo yanakuhusu wewe mtazamaji popote pale ulipo. Nazungumzia swala la fedha zile ambazo ziko kwenye ile hazina ya maendeleo katika maeneo bunge almaarufu kama CDF. Mara nyingi kupitia serikali ya sasa na hata serikali za nyuma, mfuko huu wa fedha ulikuwa mara nyingi kukifanywa utafiti na unapatikana kwamba baadhi ya fedha hizo zinawafaidi wabunge wenyewe. Mtazamaji, hii ni kupitia utafiti ambao umefanyika na tuko na matokeo yake. Lakini katika siku za hivi karibuni kumekuwa na jopo ambalo linahusika sana kuangalia namna fedha hizi zinavyotumiwa na wabunge, hususan katika maeneo ambayo yanayowakilisha. Je, zinatumika kimaendeleo? Je, mwananchi anahusishwa katika usimamizi ama kutaja zile baadhi ya maeneo ambayo wanadhani wao kwamba yanafaa kufadhiliwa ili kuleta maendeleo sehemu aliko? Hapa tunazungumzia hizi fedha za CDF, mtazamaji. Na kupitia ripoti ambayo ilitolewa jana na ikasema kwamba katika ripoti hiyo imetaja maeneo mbalimbali nchini Kenya, lakini baadaye wakaingia katikati mpaka wakaja wakashika maeneo 9 ambao wanasema katika maeneo hayo pesa hizo zimetumika vyema kabisa. Na mojawapo wa eneo hilo ni eneo ambalo siku za zamani kidogo ni eneo ambalo lilikuwa lina taswira mbaya, nitasema hakuna maendeleo. Ni eneo ambalo liko katika tunaziita slums, ni mojawapo ya maeneo ambayo ni makubwa zaidi, ambayo viwango vyake vya maisha pale ni vibaya zaidi, viko viwango duni sana vya maisha. Na pia ni eneo ambalo katika siku za hivi karibuni tumeona mabadiliko yanayotokamana. Kabla ya ripoti hii kutolewa, kulikuwa na ufadhili fulani kutoka kwa serikali kupitia lile shirika la NYS ambalo lilianzwa pale pale katika eneo hili. Nazungumzia eneo la Kibera, mtazamaji, Kibra wenyewe wanaliita, na ni mojawapo wa eneo bunge ambalo katika ripoti ya CDF limetajwa kuwa linaongoza katika namna ambavyo limesimamia fedha zake za CDF. Je, siri ni ipi hapa mtazamaji? Nazungumza naye hivi sasa mbunge wa kutoka eneo la Kibra, si mwingine bali ni Ken Okoth. Asante sana mheshimiwa kwa kuweza kutupa fursa siku ya leo na kufika katika studio zetu. Hivi unahisi vipi unapoambiwa na Wakenya ama vyombo vya habari vinapotangaza na hata magazeti kuandika kwamba eneo la Kibra limeongoza nambari 1 katika usimamizi wa fedha za wananchi wake ambazo ni hazina ile ya CDF? Unahisi vipi kama mbunge?
Mi nahisi furaha sana kwa maana kwangu si jambo la kushtua sana. Kuna Wakenya wengi, wengi wanashangaa wakisikia kwamba kuna kitu bora kaweza kutokea Kibra, lakini kwangu mimi kama mwana Kibra, mzaliwa pale, kiongozi pale, najua kuna mambo mema mazuri ambayo kwa kawaida hausikii kuhusu Kibra, unasikia tu yale mabaya, sifa mbaya kuhusu Kibra. Lakini hakuna siri kubwa. Mimi kama kiongozi pamoja na kamati yangu, sifa hizi si zangu, sifa zaenda kwenye kamati ambao wamefuatilia sera na sheria ya CDF, vile pesa zinafaa kutumika, record zipi ukitumia pesa za umma under Public Finance Management Act zitiliwe maanani.
Aha.
Lakini la muhimu sana kabla hata mwanze kutumia zile pesa, kwa pesa za CDF si nyingi sana, ni kidogo. Ukiangalia system ya serikali ilivyo, pesa ziko kwenye serikali kuu kwa rais na waziri na mawaziri, pesa ziko kwenye ugatuzi, serikali ya ugatuzi kwa governor, alafu pesa kidogo sana ndio zinafika kwenye CDF, na hizo kuna mikakati na njia za kuzitumia.
Ndio.
Kwa hivyo mimi ningesema kile ambacho kimechangia kamati yetu ya CDF ya Kibra kupokea tuzo hili, mimi tu ni kama patron wao na champion wao na mentor, lakini kazi yenyewe wao ndio wanafanya, ni teamwork. Na la pili ni kwamba wanafuatilia strategic plan ambayo walikuwa wameshaweka chini through consultation, wakiwa wamehusisha wananchi. Kuna wale ambao watasema hawakuhusishwa, lakini tulikuwa na thorough consultation mpaka strategic plan ipo, ukiangalia ambayo tuliangalia ni vipi tushughulikie na kwa yale ambayo tunafaa kushughulikia na ile hazina ndogo ya CDF kila mwaka ikiwa kati ya milioni 60 na milioni 90, tunashughulikia mambo ya elimu kwanza.
Aha. Tutakuja kwenye ile swala, tutakuja kwenye swala la vipi umemshirikisha mwananchi, lakini kwanza kabisa ni vitu gani mheshimiwa ulikuwa unavipa kipaumbele ambavyo ulikuwa unataka kuvifanya na uviafikie katika kuliendeleza eneo bunge la Kibra kwa ujumla?
Ukiangalia Kibra tuna watoto wengi sana ambao wanastahili kupokea elimu. Mimi naamini kwamba elimu ndiyo msingi wa maendeleo yote. Ukiangalia maeneo kama ya Nairobi, watu ambao wanaishi mjini, hatuna mashamba ya kutegemea, hatuna mifugo.
Tunategemea elimu yetu na kile ambacho waweza kujifunza. Ujifunze kuwa dereva, ujifundishe kuwa yule ambaye anasuka nywele, ujifunze kuwa daktari, ujifunze kuwa mwanahabari. Lazima upokee elimu bora, na hiyo ni technical education, hiyo ni academic education, ni muhimu.
Mafunzo ya kazi ya.
Na tunaanzia elimu ya msingi katika shule za msingi za serikali ambayo tunaweza tukaingia pale na CDF. Tukienda katika shule za upili, watoto ambao wanaenda shule za sekondari, tunawapa wengi wao bursaries, wanapokea. Kama mwaka huu uliopita, kamati yetu ya CDF iliwapa wanafunzi wote wa shule za msingi za sekondari basari ya 5,000 waliopokea. Alafu kuna wale ambao wamepita mtihani kabisa, wote wakapokea basari zingine za scholarships 30,000 ama 50,000 ikitegemea anaenda shule cha gharama aina gani.
Ndio.
So ni vitu kama hivyo ambazo tunazingatia. Elimu kwanza. Ukitembea popote Kibra, kuna watu ambao wanajua kwamba policy ya Mheshimiwa Ken Okoth ni education first, elimu kwanza, na ni democratic, inafikia jamii zote. Tukiangalia shule zetu za msingi tumeanza kuziboresha, zilikuwa kwenye hali ambayo hazijafanyiwa ukarabati.
Kupitia fedha za hazina ya CDF.
Yeah, so tumeanza kuboresha na hiyo ndio goal yetu mpaka tukifika 2017 shule zote 9 za serikali tutakuwa tumeshazigeuza full renovation, yani unatoa mabati, unaweka mabati mapya yalikuwa yanavuja, floor, sakafu mpya, madirisha, watoto wao wakisoma kwenye mazingira bora. Ukiangalia shule zile nzuri ambazo zinasifika hapa Kenya, shule kama Makini, Braeburn, wapi, unaona watoto wa tajiri wanapokea kusoma katika mazingira mazuri. Mimi pia kama kiongozi wa Kibra nasema the children of Kibra deserve the best. Watoto wetu pia wanastahili kupata kiwango cha hali ya juu kabisa, na tunaanzia tuna mazingira ambayo wanasomea shule.
Elimu bora. Kando na masuala ya elimu, labda kuna vitu vingine ambavyo pia labda vilisaidia sana kutumia vyema fedha hizi za hazina ya CDF.
Lazima nikisema hapo ni tulitengeneza kitu ambacho kinaitwa strategic plan, mpango wa kimkakati ambao tumeanzisha, na kabla tujenge ile tulikuwa tumeshawasiliana na MCAs wetu wote, tukaangalia miradi ipi ambayo ni ya muhimu sana kwa wananchi wetu ambayo italeta tofauti.
Ndio.
Kuna miradi kadhaa za maji, kuna miradi tofauti ambazo tunaweza kufanya za kusaidia vijana katika michezo na kukuza talanta zao. Kama mwaka huu vijana wetu wote ambao wanacheza mpira, kuna timu nyingi sana tuliwalipia league fees waende kucheza, tuliwanunulia uniforms. Kuna vijana Kibra wanacheza tennis na ndio champions East Africa region, tunawapa ile support wanahitaji.
Ndio.
Kuna vijana ambao wanacheza dondi boxing wanapokea. So kuna support tofauti tofauti ambayo tunatoa tukitumia hazina hii. La muhimu kabisa ni kwamba mtu yoyote akipokea tenda Kibra hatutakubali, na mimi nahimiza timu yetu ya CDF na wameelewa hiyo principle, uchelewe na kazi.
Ndio.
Ikisemekana utafanya kazi hii ya kuboresha shule katika miezi 6, ufanye umalize.
Ndio.
Kama ni miezi 3, isije ikawa muda mrefu. La pili ni kwamba ikiwa ni contract ya kufanya kazi ya milioni 2 ama milioni 5, hiyo pesa haitaongezwa, itafanyika kwenye hiyo bajeti ilivyoandikwa.
Ndio.
Ni muhimu sana.
Wewe mwenyewe kama kiongozi eneo bunge lile, mheshimiwa, labda unapiga vita swala la ufisadi, hususan hili hazina hii ambayo ni ya ufadhili wa maeneo bunge. Katika maeneo bunge mingi sana unakuta hazina hizi zinakumbwa na kashfa mbalimbali, labda unatoa zile zabuni ambazo ni tenda kwa jamaa zako na vitu kama hivyo. Vipi mnaangalia kwamba hakuna vitu kama hivyo vinaingia katika usimamizi wa hazina ile?
Ufisadi ni shida kubwa sana nchini Kenya katika mambo mengi, na ningesema kwetu Kibra, niliahidi wana Kibra kwamba nikiingia nitawapa uongozi na nitawatumikia bila ufisadi, bila ukabila na bila ubaguzi. Na tumejaribu kuhakikisha ili tuendelee na kazi hiyo. Hata kamati yangu na afisa zangu wote wanafanya kazi katika ofisi yangu, tuwe na uwazi wa kiasi fulani, mtu yoyote anaweza akauliza maswali, tuwe na mawasiliano ambayo ni ya wazi, mtu yoyote anaweza akaniandikia mimi, nambari yangu ya simu iko wazi, wanaweza kanifikia kama wana malalamishi. Mtu alikuwa anatarajia kupata tenda fulani alafu anashtukia hakupata, haelewi, anaweza akauliza maswali muda yoyote. Akiwa anataka kuapply mwaka ujao, anaweza atakauliza nifanye nini ndio niwe qualified, vitu kama hivyo. Lakini ule uwazi ni muhimu sana. Tuna policy fulani tunasema Kibra money for Kibra people. Hata ikiwa unataka ile basari ya 5,000, 10,000, lazima udhihirishe kwamba na documents za kutosha wewe ni mtu wa Kibra. Je, ni mpigaji kura? Kama ni mzazi, Unamtafutia mwanao, we kweli waishi Kibra wapi? Na tuna kamati ndogo ndogo ya kila ward ambayo itashughulikia mambo hayo.
Aha.
Kwa hivyo si ofisi yangu mimi mwenyewe kushughulikia, lakini wale wananchi ambao tunawahusisha katika kufanya hizo decisions, na tuna uwazi kwamba mtu yote anaweza akaitisha zile list ajue ni nani amepokea, na inatusaidia kwamba watu wakija kuiba kwetu ama wakikuja kutuhadaa, wananchi wako macho sana na wanaweza kusema ule si mtu wa hapa.
Wako macho wenyewe kwanza. Vyema kabisa. Kwa manufaa ya mtazamaji labda na kwa manufaa ya kiongozi yoyote, vipi unamshirikisha mkazi wa Kibra katika kuchagua mradi ambao anaohitaji yeye mwenyewe? Je, mimi kama natoka Kibra nina nafasi hiyo ya kuja kwenye kamati ile na kusema unaonaje tufanye mradi huu ama huu?
Aha, leo ni swala nzuri kabisa na ni nzuri la kuelezea. Tulianza mwaka wa 2013 baada ya kuchaguliwa kama mjumbe pale, tukafanya uchaguzi wa committees na katika kila ward wakawa wamechagua watu watano kufuatiana na sheria ya CDF. Si mambo ambayo mimi nimebuni, tunafuata tu ile sheria. Wakawa wamechagua watu watano, alafu kamiti yenyewe ikawa tumechagua kutoka kwa wale watu 25, watu kama 8 ambao kuna mtu ambaye ni mwakilishi wa watu ambao wanaishi na ulemavu, kuna mwakilishi wa vijana, kuna akina dada pale, kina mama wako hapo.
Ndio.
Ukiangalia mwenyekiti wa kamati pale ni mwalimu mstaafu, ni mwanamke, ni mama mchapakazi, namshukuru sana. So ni watu ambao wamejitolea na wako kabla wafikie kwangu mimi kuweka kwenye kamiti, walienda wakachaguliwa na wananchi, kukawa na uchaguzi pale kwenye grassroots.
Ndio. Aha, kumaanisha uwakilishi ni wazi.
Yeah. Na hiyo ndio hatua ya kwanza, na wale ambao hata hawako kwenye main committee na walichaguliwa wakapendekezwa wawe kwenye main committee, bado tunawahusisha, wanatusaidia katika shughuli tofauti tofauti za monitoring, project management committees, ndivyo hivyo tunashughulika.
Aha. Ndio.
Lakini ofisi iko wazi. Mimi natumia mitandao ya kidijitali kama Facebook na Twitter kila mara ya wananchi wakiwa na malalamizi, wakiwa na mapendekezo, wakiwa kuna kitu kimewafurahisha wanatujulisha, kuna kitu ambao hawajafurahi wanatujulisha, na inarahisisha vitu ya sana.
Na unawasiliana nao pia. Aha. Aha. Inakuwa rahisi pia. Vyema kabisa. Lakini kwenye taarifa ambayo tuliangazia pale mheshimiwa, baada ya kwamba mmetajwa kuwa mnaongoza katika utumizi mzuri wa fedha hizi, bado kuna wananchi kule Kibra wanasema bado hapa hatujaona maendeleo ambayo ameyaleta huyu bwana Okoth.
Yeah. Aha.
Nafikiri kuna mama mmoja pale alikuwa akizungumza, yule anachoma mahindi, anasema yeye hajaona lolote, hakuna kitu kama. Sijui utasema nini kuhusu swala hili la kwamba kuna baadhi ya watu hamujaweza kuwafikia.
Basi hilo ni swala nzuri kabisa. La kwanza ukisema ni kwamba mimi nafurahi sana kama mbunge kwamba kamati yangu ya CDF wamefanya kazi yao vizuri, na nataka kuhakikishia wana Kibra kwamba pesa zile ambazo zimefika zimeandikwa ni za watu wa Kibra kutumika kwa maslahi yao. Hakuna hata senti zimeibiwa. Pesa zao zimefika, zimetumika katika njia nzuri. Waelewe kwamba kila mwaka pesa ambazo zinafika ambazo zinaweza kutumika directly kwenye miradi tofauti tofauti zinazoonekana ni milioni 60 peke yake, si pesa nyingi zaidi ya hapo. Utaandikiwa milioni 90 zilifika CDF, lakini kila imegawanwa mpaka ile mko na discretion ya kutumia kabisa inakuwa 60 million peke yake kila mwaka. 60 million ni pesa ndogo sana Nairobi, ukijua gharama ya kununua lami, gharama sijui ya kununua mawe na simiti na kujenga, si kama kule maeneo ya nyumbani. Hiyo ni la kwanza, lakini mtu wa Kibra asiwe na taswishi na waendelee kuuliza, je, hata kama ni milioni 60 zilifika zikatumika vema ama ziliibiwa? Hilo ni la kwanza. La pili ni kwamba kuleta maendeleo Kibra, maendeleo makuu ya kubadilisha ile ambayo kwa Kiingereza inaitwa transformation, inataka mabilioni na mabilioni na inataka ushirikiano ya watu tofauti tofauti, teamwork kabisa.
Ndio, ndio. Ndio.
Rais wetu Uhuru Kenyatta, mimi na uhusiano bora naye, tunashirikiana naye, aliyekuwa waziri Waiguru wa devolution na sasa hivi ameingia Mwangi Kiunjuri, waziri wa planning.
Ndio.
Mimi nitashirikiana nao ingawa nipo kwenye ODM, sitaleta siasa zangu zinifungie kufanya kazi ya kuhudumia wananchi na kuwaletea nini haki yao, kwa maana hao pia ni maendeleo wanahitaji, wanalipa ushuru na wanastahili kuishi maisha bora.
Maendeleo. Ndio. Aha.
Sijaridhika, maisha ya wanakibra bado haijafika kule inafaa kufika. Tumechukua hatua moja mbili mbele na nafurahi bwana CDF wameona, wanasherekea hiyo, lakini bado sijaridhika. Maisha ya wanakibra tunataka kitu ambacho kinaitwa slum upgrading, kuwajengea watu nyumba na makazi bora. Hiyo ni kitu ambayo itataka ushirikiano baina ya serikali, wizara ya Ardhi na makazi na vitu kama ya gavana wetu wa Nairobi.
Makazi.
Kwa hivyo lazima watu waelewe kwamba kwa mfano CDF haina pesa ya kuanza kuwajengea nyumba za kuishi. Ukiona ya vitu tofauti tofauti.
Vyema.
Tulikuwa na mahitaji kwa maneno ya sanitation. Tunashukuru sana NYS walikuja kutusaidia kwa njia kubwa sana na hizo sewage system na public toilets ambazo wametengeza ambazo zinaendeshwa miradi na vijana. Kwa hivyo uongozi ambao utabadilisha Kibra in a transformational way ni uongozi ambao unataka teamwork. Kuna muda wa siasa na kuna muda wa kuhudumia wananchi, na tuna balance kabisa, ndio itatusaidia. Na tunahitaji hata wafadhili kama World Bank waje, Kenya Railways kuna manyumba wanajenga, na yote hayo yanaleta faida tukiwa na ushirikiano.
Aha.
Napongeza sana watu wa Kibra ambao wamekuwa na roho wa kufanya ushirikiano. Kama barabara itajengwa, tusongeshe, tuweke wapi hiyo barabara ambayo inatufaidi, vitu kama hivyo.
Mheshimiwa, kabla ya kutamatisha, nafikiri kiongozi wangu ananiambia kwamba muda umesonga haraka, umejieleza vizuri sana, lakini kitu kimoja ambacho pia ningependa utoe uelezee wa Kenya kwa ujumla. Mimi nafahamu Kibra wakati wa nyuma ilikuwa ni eneo moja ambalo kuna uhuni, eneo ambalo ukiingia kuna ushawishi mkubwa wa kisiasa, ni hali ambayo imepelekea hiyo kutengwa pia na serikali, lakini hivi karibuni serikali imeingia, imeanza kuwasaidia na hata pia hazina kama hiyo ya CDF. Unadhani kuna mabadiliko sasa ambayo yanakuja ambayo yatabadilisha ile sura ya zamani na ilete sura mpya ya eneo hili la Kibra?
Sura ya Kibra tutabadilisha. Sura ya Kibra ni sura nzuri sana. Ukiangalia constituency nzima ya Kibra, watu wanaielewa tu wakidhania slum peke yake na mabaya kuhusu maisha ya slum.
Ndio.
Kusema ukweli, Kibra ina mengi mazuri yanayofanyika pale. Ukijua kwamba sisi ndio headquarters ya banking na insurance Upper Hill. Ukienda kwenye mambo ya afya, hospitali kama Mbagathi Hospital, Kenyatta Hospital, Forces Memorial, zote ziko Kibra.
Kenyatta ziko Kibra.
Ukikija mambo ya michezo, ligi ndogo, rugby, Harlequins Impala, Kenya Science University of Nairobi wako pale, jirani wetu Riara University.
Iko Kibra. Aha. Aha.
Kwa hivyo Kibra ina vitu mingi kwenye sekta tofauti tofauti, inataka tu ushirikiano lao kuinua, lakini housing upgrade ndio fundamental change ambayo itageuza hali ya Kibra, kwa maana watu ambao wanaishi kwenye makazi duni ambao hawana land tenure, ambao haki ya kujenga vizuri, hapo ndio inaleta shida sana.
Aha.
Kwa hivyo kuna hatua mbili tatu ambazo lazima tuchukue tukienda mbele, na hata kama bado hatujafika kule tunakoenda, tukubali kwamba tumechukua hatua moja, mbili, tatu, tushaanza kusonga mbele.
Mwisho kabisa kukamilisha, Mheshimiwa, utawaambia nini wabunge wenzako ambao labda hawajatumia vyema fedha za hazina ya maendeleo maeneo bunge CDF, wakati ambapo hivi sasa eneo la Kibra umeliongoza na limeshika katika nafasi ya kwanza? Una ujumbe gani kwa wabunge wengine labda wafuate kutoka kwako?
Ningesema kwa jumbe tofauti tofauti, wale wanaojitahidi waendelee kujitahidi kuhudumia wananchi, na ujue kwamba CDF ni sehemu ndogo tu ya ile hazina ambayo pesa ambazo zinaweza leta maendeleo katika grassroots.
Eneo bunge.
Lazima tufuatilie pia hata magavana wetu na county governments ambao sasa kwa ugatuzi wana pesa nyingi zaidi, pia waendelee kuboresha maisha yetu, kwa maana mjumbe MP hawezi fanya kazi ile yote na CDF. Lazima pia tufuatilie governors wetu, na sisi kama wabunge tusukume bajeti ambazo zinawapa magavana pesa ya kutosha, wafanye mambo ya afya, Wakenya wapokee afya bora na vitu kama hivyo. So narudisha shukrani kwa wajumbe wote ambao wanafanya kazi vema, na wale ambao hawafanyi kazi vema wakumbuke kwamba wananchi wanatutazama na wanatuona sisi wote tunafanya vizuri ama tunafanya vibaya. Wachache wakifanya vibaya wataharibia wengine wote sifa. Tujaribu vile tuliapa kwenye katiba, tutailinda katiba ya Kenya, na kulinda katiba ya Kenya ni kuwahudumia wananchi bila ufisadi na kwa roho safi.
Asante sana, siwezi kukuacha bila ya kuwatakia heri njema ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya wa Kenya na hata wakazi wa Kibra ambao labda hautokutana nao tena kupitia KTN, na kupa hiyo fursa uwatakie heri njema tu.
Langu ni shukrani sana kwa Wanakibra kunipa muda na fursa hii kuwahudumia kama mjumbe wao mwaka 2013 hadi 17, na nitaendelea kuchapa kazi na waombea Krismasi njema wanaosafiri kwenda nyumbani na kurudi. Mungu awape safari njema, msafiri kwa njia bora na mrudi na afya njema. Alafu mwaka mpya ambao unaanza 2016 Tuanze pamoja tukiendelea kuboresha Kibra yetu. Tuko pamoja, Mungu awabariki. Happy Christmas, Happy New Year.
Asante sana Mheshimiwa Ken Okoth, mbunge wa Kibra, kwa kuweza kufika siku ya leo na kutuelezea mawili machache, hususan katika mbinu ambayo unayotumia.
Yeah.
Kumbe si wewe unasema, ni kamati yako ambayo ni wananchi wa Kibra wenyewe wanaoisimamia, na wamepelekea kwamba kuisimamia vyema kabisa, hatimaye mumeibuka kuwa nafasi ya kwanza katika usimamizi wa fedha hizo.
Ni kamati. Yeah. Yeah.
Tunawatakia kila laheri pia sisi. Mtazamaji, kufikia hapa basi hatuna la ziada. Asanteni sana kutazama taarifa za KTN leo na vile vile kutizama mahojiano haya ambayo yamekwenda vyema kabisa. Kwa niaba ya wenzangu ambao tunasaidiana sana kufanikisha taarifa hizi na hata mahojiano, tunarudisha shukrani kwako mtazamaji. Asante sana. Kesho pia ni siku tutazungumzia mada moja muhimu sana, hususan katika kipindi hiki cha sikukuu hizi za Krismasi na mwaka mpya, ni hali ya usalama wako wewe mwenyewe. Tutakuwa na wasimamizi wa barabara hapa, watatupatia hesabu zao zinasema nini kuhusiana na ajali zimetokea mwaka huu. Je, kuna tofauti yoyote na mwaka jana? Aisee, usikose. Mimi naitwa Ali Manzu, kwa heri kwa sasa.